Yes, hope utakuwa poa kabisa kwa ajili ya kutazama kile ambacho tumekuandalia. Asante wewe ambaye umekuwa na sisi kwa sababu tunaamini mchango wako ni moja kati ya kitu kizuri sana. Hii ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata wasaa wa kusubscribe, lakini pia ukapitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Lakini pia kama bado hujafanya hivyo, alafu ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe hapa chini, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, mambo ni mengi, habari ni nyingi, mambo ni mengi sana. Michezo tunafahamu ni moja kati ya kitu ambacho kinagusa kila rika, usio eh? Sasa moja kati ya kitu ambacho tunacho leo na nimeweza kuungana na ripota wangu na kupiga naye story mambo mawili matatu ni kuhusiana na usajili wa dirisha dogo ambapo tunafahamu kwamba utafunguliwa mwezi huu utafunguliwa dirisha dogo, na tutaangalia kwamba ni timu gani itafanya hivi, timu gani itafanya vile. Kwa hiyo nimeweza kuungana na ripota naye atatuambia huko Msimbazi mambo yako vipi. Na leo tuko pale Msimbazi, tunafahamu kwamba Simba wamemleta kocha wa Pablo na mambo ni mazuri, na leo pia ameweza kufika pale kambini ambapo mazoezi yanaendelea. Tunafahamu wengine walienda kwenye timu zao za taifa kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya taifa lao kuwakilisha katika kombe la dunia mwaka 2022. Sasa hebu ripota tuambie mambo yako vipi, rada zinasemaje? Bado dirisha halijaweza kufunguliwa, lakini sasa tunafahamu kwamba linapofunguliwa kila timu itakuwa na plani zake. Je, Simba wana nini? Ripota tuambie nini ambacho Simba wamekiandaa? Naam, nami isipoteze muda, asante studio. Tunaambiwa tetesi ni kwamba mpaka sasa klabu ya Simba Sport Club ina mpango wa kuwasajili washambuliaji wawili wapya katika dirisha dogo la usajili ambapo unaambiwa litafunguliwa mapema Novemba mwaka huu. Ni sio eh? Lakini mchezaji wa kwanza ni Pachoio Lau King, ama mwite tu Lau King, mwenye umri wa miaka 26 akiwa pale ni Mozambique, akiwa anachezea UD Songo. Lakini mchezaji wa pili ni Moses Phiri mwenye umri wa miaka 27, ni mchezaji wa pale Zambia akiwa anachezea Zanaco FC. Kwa hiyo taarifa ambazo zipo kutoka chanzo cha kuaminika kutoka pale Sport Qatar zimesema kwamba ni kwamba sasa UD Songo wako tayari kumwachia Lau King, lakini pia Zanaco endapo Simba wakifanya mambo yakawa mazuri, basi Zanaco ataweza kumruhusu na kwenda kukiwasha pale Msimbazi. Kwa hiyo ni taarifa hizo ambazo zipo, endapo dirisha likifunguliwa usishangae ukimwona Lau King na Moses Phiri wakikiwasha kwenye dimba la Mkapa na viwanja vingine ambavyo vipo hapa nchini Tanzania. Mimi niseme sina la ziada, kwako studio ili tuendelee zaidi. Na asante ripota kutoka maeneo ya Msimbazi. Sawa, lakini pia kumbe Lau King tunafahamu kwamba Lau King alikuwa ni moja kati ya pia wachezaji ambao katika misimu iliyopita hata dirisha kubwa ambalo lilifungwa kabla msimu kuanza tuliona Lau King pia akihusishwa kutua pale Msimbazi, lakini mambo hayakwenda hivyo. Kumbe bado rada zao ziko pale. Basi Moses Phiri naye tumesikia hapo ripota ametuambia letu ni sikio lakini pia macho kusubiri kitu gani ambacho kitaweza kuripotiwa pale Msimbazi. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye pia umesubscribe, lakini kama bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Nikutakia utazamaji mzuri wa update zetu nyingine, pia niseme asante.